Ahadi ni deni na dawa ya deni ni kufanya nini? Tulikuwa hapa akaahidi ya kwamba atakuja kubadilisha maisha ya watu wa Bungoma. Na nyinyi watu ya Bungoma ni wangwana sana. Mulituombea mkatupatia kura. Sana huyu kiongozi wetu. Mimi hata hamkuwa mnanijua sana, mkimsaidia huyu kiongozi nikapona hapo. Si nilipona? Na mnajua mimi nilikuwa na shida mingi. Si mnajua nilikuwa na matatizo mengi? Sasa mkisaidia huyu kiongozi wangu na mimi hapo nikapata bahati. Pia mimi nataka niseme asante. Mimi nafurahi, napongeza nyinyi kwa kumchagua huyu Shikati, mjumbe wenu. Tulisoma na yeye university huyu. Wale walikuwa wanasema sijasoma, uliza huyu Shikati kama tulikuwa na yeye. Si kuna watu walikuwa wanasema mimi bado soma? Uliza Shikati, tulikuwa na yeye University of Nairobi 1985 to 1988. Huyu mwami huyu Lusaka tulisoma na yeye pia hapo katika University of Nairobi. Na ile mtu yote alisoma na mimi mambo yake inatembea sawa sawa. Si ndio? Mimi rais ni kuomba tu contractor, rais amefanya kazi yake. Wewe contractor usikie na usikie vizuri rais akiwa hapa. Ukifika hapa, kazi yote ya ile tafanywa hapa, mafundi, carpenter, watu ya mkono ni watu ya hapa Naitiri. Asilete watu wengine, si ndio? Contractor akuje na watu tatu peke yake. Yeye mwenyewe, engineer na accountant yule amebeba pesa. Kazi ingine yote ifanywe na watu yapi? Na tena tunataka kumwambia hii watu ya Naitiri ni watu iko na mambo mingi yao. Usiwekee hii watu pesa mpaka mwisho wa mwezi. Lipa hao kila Jumamosi ndio wafanye mambo yao. Tumekubaliana? Pia sisi tunataka tuseme asanti kwa Papa wa Roma. Ameleta heshima kwa bunge la kitaifa. Tunashukuru sana. Ameongoza vizuri. Lakini shida tu ni shtaki yeye kwenu. Ni mshtaki. Kuna pahali ananiumiza sana. Ananiumiza. Huyu Papa wa Roma akisema nataka kuniona, secretary yangu lazima atafute dictionary ikiwe karibu. Kwa sababu Kiingereza ananiumiza. Sasa mumemkwambia aniumiza kweli? Awacha kuniumiza. Sasa wewe Weta hapana mzungu. Si upunguza Kiingereza ukija kwangu. Lakini ukija hapa kwa watu ya Naitiri ukitaka kuumiza hawa na Kiingereza wewe endelea. Lakini mimi unihurumie kwa sababu masomo yangu ni kidogo. Mtamwambia Weta asiniumize? Mimi nasema asante sana. Tumeshukuru sana kufika hapa na rais. Watu ya Bungoma, nyinyi ni watu ambaye mnaona mbele. Watu wengine walipotea wakaenda kwa Azimio, nyinyi mliona mbele mkajua kiongozi yako hapa. Si mliona mbele? Wengine walipotea lakini wameanza kurudi laini. Nyinyi watu ya Bungoma muongoze wengine, kuwaonesha njia, kupima, kuweka kabiru, kuweka darubini na kuona kiongozi ambaye ako na maono, ako na mpango. Na kwa hivyo mimi nataka kuuliza nyinyi tuendelee kumuunga rais wetu mkono. Tutaendelea? Asanteni sana, Mungu awabariki.